Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima ALIKIBA. So ni kwamba ALIKIBA bwana amekuja na kitu kipya kabisa, ambapo ukumbuke tu kwamba kuna vitu vingi sana vimehappen hivi karibuni, na ALIKIBA ameonyesha mabadiliko mazito katika career yake ya mziki kwa ujumla, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba ALIKIBA ni mtu fulani hivi wa ku lay back na kufanya mambo yake low key na vitu vingine kama hivyo, na ni mtu ambaye anaweza akatoa ngoma mbili au tatu kwa mwaka mzima. Lakini kwa mwaka huu hapa 2021 umekuwa ni mwaka tofauti sana kwa ALIKIBA, kwa sababu kwanza kabisa ameahidi mambo makubwa sana, ameahidi kazi zaidi na vitu vingine kama hivyo. So kitu ambacho bwana amekifanya ALIKIBA ni kwamba kuna issue mpya kabisa ambayo imehappen hivi karibuni. Kama tulivyoona ni kwamba alikuwa kwanza kabisa alitoa ngoma back to back, na hata alipofanya interview katika media ya Clouds pale, ALIKIBA alilizungumzia swala hilo na kuweka wazi kwamba kwa mwaka huu bwana atafanya vitu tofauti kabisa na watu ambavyo wameshazoea. So ALIKIBA alidai kwamba atakuwa anatoa ngoma back to back, yani ngoma baada ya ngoma, na hicho kitu ameshaanza kukifanyia kazi. Sasa hivi kuna ngoma karibuni tatu zimeshatoka za ALIKIBA, lakini tukadhania kwamba mambo yatakuwa kidogo yameanza kupungua, kwa sababu ilikuwa kwamba Diamond akitoa, ALIKIBA anatoa na Harmonize naye pia anatoa. Sasa hivi karibuni tumeona Diamond kaachia nyingine, Harmonize anataka kuachia nyingine, na ALIKIBA naye pia hayuko nyuma. Sasa hivi ni weka tuweke, na yeye pia ametease kwamba anataka kuachia ngoma muda wowote kuanzia sasa. Kwanza kabisa kupitia page ya ALIKIBA official page ya Instagram ameandika kwamba before continue with bumper to bumper session, before continue with bumper to bumper season, let me ask you, ulishawahi kusikia jealous, yani wivu kwa Kiswahili? Afa akaendelea kwamba kwenye kitu chochote, yani amewauliza mashabiki wake kwamba je, ulishawahi kusikia jealous kwenye kitu chochote, yani ushawahi kujisikia wivu katika kitu chochote? So baada ya kuandika hivyo, ALIKIBA akasema kwamba subscribe to all my digital platforms, channels, YouTube, Audiomack, Spotify, Boomplay. Akaandika pale hashtag jealous, hashtag powerhouse, hashtag unstoppable you and hashtag King Kiba. Sasa kitu ambacho kimehappen hapa ni kwamba kuna hizi hashtag ambazo ALIKIBA waga anatumia mara kwa mara. Ukizungumzia hashtag ya King Kiba ni hashtag ambayo of course jamaa waga anatumia kila anapoposti, lakini hashtag ya Powerhouse, hii ni kampuni ambayo amepata ubalozi hivi karibuni tu, na tulikuletea hapa live stream kuhusiana na tukio hilo lote. Baada ya kupata ALIKIBA alipata ubalozi katika hii kampuni ya energy drink ambayo inafahamika kwa jina hilo la Powerhouse. Jealous. Jealous ni kampuni, sorry, Jealous ndo hii wimbo huu ambao ALIKIBA anataka kutoa hivi karibuni, ni kwamba unaitwa Jealous. Lakini ukiachana hilo basi, na huo wimbo ameshasema kwamba hajataja tarehe, lakini mwezi huu huu Julai anataka kutoa wimbo. Kwa hiyo ni kama vile kumebakia siku chache tu, yani ndani ya wiki hizi hapa za mwishoni mwa mwezi huu ALIKIBA anaachia wimbo unaokwenda kwa jina hilo la Jealous. Lakini kuna hashtag nyingine hapa ambayo ni mpya inaitwa Unstoppable You. Hii hashtag bwana hatujaiona sana, lakini inavyosemekana ni kwamba inawezekana ikawa hii ndio jina la album mpya kabisa ya ALIKIBA, kwamba kumbuka tu kwamba ALIKIBA alishawahi kusema kwamba hata mwezi wa sita hautofika ataachia album, lakini kutokana na baadhi ya vitu nadhani ambavyo havijakaa sawa, album haijatoka, lakini obviously tunahisi kabisa kwamba inaweza ikatoka mwaka huu. Sasa hii Unstoppable You inawezekana ikawa ndio jina jipya kabisa la album ya ALIKIBA, kwa sababu ukitazama upande wa pili kwa Diamond Platnumz tunamuona na yeye pia anatumia hashtag mpya kabisa na alisha explain ambayo inafahamika kwa jina la Swahili Nation, ambayo inasemekana pia hilo ndio litakuwa jina la album mpya kabisa ya Diamond Platnumz, ambayo naye pia alishawahi kutease kwamba itatoka mwaka huu hapa 2021. Tunahisi na yenyewe pia jina lake linaweza likawa linaitwa Swahili Nation. So album ya Diamond Swahili Nation, album ya ALIKIBA Unstoppable You, na album ya Harmonize bado hajatease kwamba itakuwa inaitwa nini. So all in all, tukirudi kwa Kiba bwana, ni kwamba Kiba bwana, baada ya kuona kwamba mbilinge zinaendelea huku Harmonize anafanya show katika digital platform mpya kabisa ambayo yuko nayo partnership, huku na yeye pia ameamua sasa ajibu kwamba anaachia ngoma anytime soon, baada ya Diamond kishaweka mzigo wake Ameshaweka mzigo wake sokoni, bado tu video, watu tunasubiria video ya wimbo wa hiyo. Lakini huku Harmonize naye pia amesha tease kwamba anataka kuachia goma fulani hivi la mapiano, na huku Alikiba naye pia ndo ameshasema kwamba anaachia ngoma inaitwa Jealous. So kupitia page tofauti tofauti sasa hivi wameposti kuhusiana na hiyo situation, na ni moja kati ya topic ambazo zinazungumziwa sana. Ni kwamba Alikiba ameweka swali kwa mashabiki zake kuwa na amewauliza kwamba ulishawahi kujisikia jealous, huku akiwa amedokeza ujio wa ngoma yake mpya kabisa Julai mwaka huu hapa bila kutaja tarehe rasmi. Hii ikiwa ni mwendelezo wake wa kuachia kazi hapo kwa hapo, yani bumper to bumper au back to back, ambapo alianza na Ndombolo wakiwa wasanii wote wa lebo ya Kings Music, kisha akaja na Salute akiwa amemshirikisha msanii wa kutokea Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Am King Rudy, au yule jamaa anamzungumzia yule jamaa wa P Square ambaye anafahamika kwa jina la Paul. Na pia vile vile ukiachana na hiyo basi, leo kupitia ukurasa wake kama nilivyokuelezea hapo mwanzoni mwa video hii kwamba ameposti hiyo picha na ameandika maelezo hayo. So hiyo picha sasa ndio inaonyesha kabisa hiyo ndio itakuwa cover mpya kabisa ya Alikiba katika wimbo wake mpya kabisa ambao unafahamika kwa jina hilo ambalo nimekuambia kwamba linakwenda kwa jina la Jealous. So hiyo ndo ngoma mpya kabisa ya Alikiba, na tunataka tupitie hapa baadhi ya maoni tuone watu wana maoni gani kuhusiana na Alikiba kutiza kuachia ngoma mpya hiyo. Kila mtu amekuja, kwanza kabisa watu wengi sana of course wamemsupport sana Alikiba, mashabiki wake wa damu wamekuja wamesupport na lakini kuna baadhi ya watu wameweka comment tofauti tofauti. Kwa mfano huyu hapa anaitwa X Tasharai 254, huyu ni Mkenya, amesema kwamba nyimbo zake zilishapitwa na wakati. Kuna mtu ambaye anaitwa Ramadhan 5164 amesema kwamba nilishawahi mpaka nikajisikia kufa, achia dundo hilo King Kiba. Yani katika lile swali ambalo aliuliza King Kiba kwamba je, ulishawahi kujisikia jealous, huyu amekuja kujibu kwamba ameshawahi na alijitawani mpaka kufa. Huyu hapa wakubwa amesema kwamba ndo mimi kama vyenyewe naelewa. Anauliza hivi, umeshawahi kujionea wivu? Hayo ni mambo ambayo yamehappen huko, watu wamekuwa wakimsupport au wakiwa wanajibu ujumbe ambao Alikiba mwenyewe ameuweka. Sasa kuna baadhi ya watu hapa wamekuja katika page ya Alikiba mwenyewe pia wameweka maoni yao kuhusiana na ujio mpya wa hiyo ngoma, baada ya kuona wakina Harmonize na wakina Diamond huko wanaendelea kukimbiza, basi amewajibu kwa Alikiba. Sasa watu pia wamekuja wakasema kwamba they getting jealous, wape panado. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba huyo mwingine hapa anaitwa Abdalla Sharifa amesema kwamba bwana, Mungu wangu, another smash music. Kuna mtu amesema bwana, huo ni msiba mwingine, Alikiba achia ngoma. Kuna jamaa hapa anaitwa I am Rock TZ amesema kwamba bwana, kumekucha King, weka mambo hewani. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen, ni kwamba watu wanasubiria kwa hamu hiyo ngoma. Nadhani pia Harmonize naye pia ataachia ngoma yake anytime soon. So ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hili, weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.